Masauti Kenyan boy and I'm chilling out with Tizo Media.
Kwenye kidole chako kwenye maji ya moto, kwanza kabisa utasikia moto, lakini.
Hiyo ni Chikuzi hapa aka Zela Mavuvu Zelo, kipenda niite Chipesa, usio? Hii ndio Tizo Media, au sio?
Yes, bwana, inakuwaje, mambo vipi? Hii ni Tizo Media hapa Miss International, hapa tuko na Stream KE, Shems Media pamoja na Yano TV na Van TV. Bwana, tuko Little Theater, Theater ama Theater hivi kama LTC bwana Mombasa hapa, na tumekuja kwa press. Bwana, kuna msanii Kidis the Jembe, tuko na Shaa Biggy from California, au sio bwana? So wana mawili matatu kutuambia, by the way pia wana ngoma moja kali ambayo inaitwa Bonge la Toto, najua, lakini wana mengi sana kuzungumza siku ya leo. So karibu sana, karibuni sana, inakuwaje?
Bwana poa, mambo vipi?
Shwari?
Mzuka, Mungu anasaidia kama kawaida.
Unyama kabisa. Shabiki, mbona umepoa?
Ah, mimi mbona niko shega, nashukuru Mungu.
Au sio bwana?
Joto hasira tu yani.
Au sio?
Wallahi.
Bwana, leo siku hiyo tuambie nini kimetuleta hapa mzee?
Bwana, kilichotuleta hapa kwanza, shukrani sana kwa kuja. Mimi na mwanangu Shaa Biggy tuliingia studio kama kawaida, tukaja na idea ya kufanya kazi ile pale ambayo inaitwa Bonge la Toto na tumeiachia on Saturday, si ndio?
Saturday.
Tumeiachia Saturday na mengi yanakuja, na tumerudi kwa sababu ya kwamba kupata msukumo kutoka kwa mashabiki. Nafikiri hata Shaa Biggy pia anapitia, watu wengi sisi wa zamani tunapitia
Na yani ladha yetu muhimu pia.
Muhimu
Wametamani siku kibao.
sana.
Au sio bwana?
Na jambo hili nimeanza kuliona tangu mwaka juzi Tanzania kule, watu wanapigiwa kelele, rudini kwenye game bwana, vijana waliopo sasa hivi wanaimba, lakini mziki haukai. Sio kwamba yani ni sisi wa kwanza, hapana, imeanza kwa wenzetu huko na wakarudi studio. Kwa hiyo mimi nikaona dai inakuwaje, nikaona nimchukue Shaa Biggy mwanangu turudi studio. Na kweli kama vile kama Mungu tu tumeingia studio, tumewapatia kitu watu. Nashukuru watu wanakipokea vizuri kabisa, si ndio?
Tena sana ni ladha nyingine tamu yani. Kile kitu walikuwa wanataka ndo wamepata.
Au sio bwana?
Na tumepigiwa simu na watu ambao hawajawahi tuongelesha ndani ya miaka 7.
Jamani.
Mtu anakupigia simu, ngoma yako nitaipata wapi? Shida ya nchi yetu ni kwamba unatoa kazi nzuri, watu wanashindwa jinsi ya ku appreciate. Umeelewa? Kazi ni nzuri kweli. Je, itarudisha vipi mafao? Umeelewa? Kwa sababu tumetumia pesa. Umeelewa? Hiyo ndio shida ambayo ipo sasa hivi. Lakini all in all tunashukuru Mungu. Tunataka kuambia tu Wakenya kwamba tumerudi wazee, wacha tu maana watuita wazee. Tumerudi wazee lakini hatujazeeka. Sisi ni wale wale. Sijui kama sauti ya Shaa Biggy ni tofauti.
Ah, mule mule tu. Wallahi tena. Alafu uzuri wa hii kazi yani bonge la toto, yani hamna comment mbaya yani.
Shabiki ni yule yule.
Au sio? Hamna comment mbaya yani kila kitu tu yani toka mwanzo tunaanza kuanzia producer, sisi wenyewe roho zetu pia alikuwa zinatuambia yani hapa ndipo hapa kile tunafanya ndicho. So yani zaidi tu yani support wailete sana kwa sana yani kwa sababu yani tumeona nafasi zetu bado zipo yani tank yani ilikuwa hakuna mtu hapo anaweza cover hizo.
Au sio bwana? Sasa mmesema sasa mmerudi, unajua sasa kuna majenzi, kuna majenzi sasa ngoma ni yani ni kwenda na kwenda tu mapanga leo sijui madude gani yanatokelezea. Yaani mmejipangaje kuhakikisha kwamba pia mnaenda na wakati na kitu kama hicho? Sababu unajua muziki wa zamani na sasa umebadilika sana.
No.
So nyinyi kama wazee mrudi kwa nafasi zenu, mmejipangaje kuhakikisha kwamba mnaenda na wakati?
Nafikiri kila mtu anajua kwamba kila kazi inahitaji experience. Kwa hivyo kuna mtu anaimba au majenzi wanaimba vizuri, lakini sidhani kama wana experience kushinda wazee,
Sio uongo.
si ndio?
Alafu ujue kamusi zetu sisi zimekomaa.
Kamusi
Kamusi zetu sisi zimekomaa.
inamaanisha uandishi.
Uandishi wetu yani umekomaa. Wao bado yani naweza sema bado wanajitafuta, ndio wana trendi, wanapiga mziki poa, au sio? Wame maintain, yani wamefanya ile game ya Mombasani pia inaonekana bado Bado yani wasanii wapo kibao, lakini ule uwepo wetu sisi ni muhimu sana, ni kuendeleza hiyo safari yetu ya muziki.
I mean, kuna swali like mmejipangaje? Unajua sasa hii tukisikia kama Gen Z, tukisikia Harmonize anakuja, like our generation kwa shows, najua mnalipwa na shows, wanakuja, si huwa tunamiminika. Lakini mmejipangaje juu like your old music na sasa hivi venye mnaingia kwa bado kwa industry na bado mnasema mnataka kufanya muziki ya hiyo the old music, mmejipangaje na shows?
Kitu cha kwanza, swali lako linaendana na kwamba kuna utofauti hapa. Gen Z wakija kina Harmonize kina nani nini, mnamiminika sio? Lakini mnamiminika mkiwa Gen Z pia, sio wazee. Mimi Shaa Biggy nani nani wengine wazee wale, tukipanga show mahali tunaimbia rika lote, wazee wanakuja na familia zao. Show za Gen Z huwezi ona mtu na familia yake, mtu wa miaka 40 50 na familia yake. Kwa hivyo mimi nikiweka kiingilio 1000, VIP 3000, wale mashabiki zangu mimi ni mabosi sasa hivi, ni watu wazima, wana makampuni, wana kazi nzuri. Kwa hivyo nikiweka VVIP 5000 watakuja, bora live band tu pale, kwa sababu amenisikiliza akiwa kijana mpaka sasa hivi amekuwa mzee. Na kuna utofauti wa kumpigia mtu nyimbo ya miaka 15 iliyopita alipokuwa na hustle, sasa hivi yuko mbele, atakuja. Nyi hawa majenzi, mtaenda majenzi mkaingia kiingilio 300 200, mara yule kasinachiwa simu. Show zetu hazina wizi wa simu.
Mara anshaoga.
Nafikiri nimekujibu. Naam.
Sasa unajua juzi kati hapa kuna swala la MCSK. Nadhani tushakuja mara kadhaa hapa ndani kwa stori za mambo maandamano, stori za MCSK kwamba mpati hela, hela zenu hamjui zinaenda wapi, vitu kama hizo. Na naona pia juzi hapa nimeona kumekuwa yani kumechaguliwa new director wa MCSK Coast Region. Na hiyo nadhani ushapata hizo taarifa. Maybe do you think kwamba atawashughulikia inavyopasa yule director ambaye amekuwa sahihi? Na yule unamjua.
Sisi namjua ni mdogo wangu Pidei, Peter Day, sio?
Yeah. Yeah.
Namjua. Sisi ndio watu wa kwanza kwanza kung'ang'ana na hii issue nikiwa Nairobi miaka 13 iliyopita. Nimekaa Nairobi miaka 13 iliyopita. Na mimi ni member wa MCSK Nairobi Region, sio Coast Region. Kwa sababu nilichokifanya mimi nilikuwa nataka kwenda jikoni kuangalia kuna nini, sio kukaa kwenye jamvi kungoja chakula. Nilienda jikoni pale. Sisi ndio tumekaa chini na Mheshimiwa Ababu Namwamba tukamwanzilishia hiyo story na wakubwa wale kina Bansoft, umeona, na wale wazee pale ambao wa River Road wanaitwa wazee wa River Road kwa miaka ya 90, kina Musaimo wale, kina Musaimo mzee, kina Musaimo, Mama Jemima Thiong'o, tulikuwa na Esther Wahome, umeelewa? Tukang'ang'ana sana. Alipotoka Namwamba akaja Aisha Jumwa mheshimiwa, tukaenda tena tukakaa naye chini, tukaenda mpaka public participation sijui nini na nini. Yaani kuna mazengenue pale yanaendelea, jamaa hawataki kutoka. NGO yoyote inakuwaga na uchaguzi kila baada ya miaka 3 wanapunguza either viongozi warudi wale wale ama tuweke wengine kutokana na walivyokuwa wanatuendesha. Hawa mabwana kaka wamekaa pale miaka 6 kinyume na katiba ya NGO yoyote dunia hii. Pidei sisi ndio tumetafuna, Pidei ndio ana meza, mimi naongea hapa mdogo wangu yule. Sawa. Pidei akasema bwana bro, wewe songa pale mbele kwa sababu wewe ana makaratasi yule jamaa, umeelewa? Kaa pale. Sasa ameingia pale Pidei. Na uhakika Pidei hawezi nizingua kwa sababu akinizingua mimi naweza mfuata nikamshika koo na mkamkata kofi. Director wangu Pidei, yeye, kwa sababu sisi ndio tumeng'ang'ana mpaka yeye akae pale. Naongea naye Pidei kila siku na mchakato wote tumekuwa nao. Ila kuna huyu bwana mzee ambaye ana kipara hataki kutoka CEO. Hatumtaki Dr. Mutua atoke pale kotini. Jamaa wanaenda kotini wanajidefend na pesa zetu, mfuko wetu 30 million. Yaani jamaa tunawapeleka kotini, sisi tunachanga kwenye magroups yetu kule ya WhatsApp. 200 300 pesa ya maloya. Wao wanatumia pesa yetu ya mfuko wetu, collection yetu ndio wanaitumia kujidefend kwamba hawataki kutoka. Wamekwenda na karibu milioni 450 sasa hivi. Habari dondoza hapa na pale 1 2 3 ukweli naambiwa kwamba jamaa CEO huyu ambaye hataki kutoka huyu. Tukiongea na yeye tukiwa katika mikutano anasema I have so many friends in the government. Sasa friends in the government, what do you mean?
Anasema tu "I have friends in the government." Kwa hivyo because you have friends in the government, kwa hivyo hiyo government regime yako unategemea, yani sisi tunakufa. Oh, we spend a lot, sio juzi.
Sana tu.
Tumespend a lot kwa hii ngoma, si ndio?
Sana yani, sana ile sana.
Na tumespend how much ndani ya miaka 17 sasa hivi?
Ah, mabunda kibao yani.
17 good years we've been spending money. MCSK wamekuwa wakila pesa zetu. CEO anakula 1 million per month, chairman anakula 800,000 per month. Sisi tunakaa miezi 12, 12 months, tunangoja 1250.
Moja.
Am I lying?
Kweli tena 1000 sijui 500 mara 2500. Yaani hiyo miaka yote wewe una expect mimi pesa mziki niwe naitoa wapi? Na ninavyojua kama mimi nauza sambusa, basi ile sambusa ndio izalishe ile biashara mpaka ikuwe kubwa. Ndo naweza ongeza mishkaki, naweza ongeza kababu, naweza ongeza nini. Yaani biashara ijize yeye yenyewe. Haiwezi kuwa eti mimi nenda nikauze shamba nije niingie studio, wakati tayari yani kuna company ambayo inauza mziki wangu na inafaa inilipe. So kile ambacho wanafanya wanatukosea, alafu wanatufanya sisi tuonekane watafutaji kila kukicha yani. Ambao sio poa.
Labda pengine kitu gani ambacho mwapendekeza kifikizi kufanyika upande wa serikali, either county government wa Mombasa ama katika national government katika upande wa sanaa?
Hapa hakuna cha, I'm sorry to say this, hakuna cha national government wala county. Serikali ni serikali. Tumelia na serikali mpaka sio wanataka tuende kwenye maofisi yao na magoti. Anatafutwa mtu kwenye serikali pale, anabonyezwa pembeni, sisi tunakaa kando. Mimi sililii serikali, namlilia Mungu hapa. Naishukuru serikali kwa kunipa ulinzi kwamba hakuna mtu anaweza nikaba, tutaenda na sheria. Lakini mimi sililii serikali, nimechoka. Tumekaa na serikali watu wengi. Tunachotaka hapa ni kwamba Mheshimiwa Abdul Swamad tulimwambia hii story, lakini chini ya maji. Kila region ijisimamie yenyewe musically. Tumeelewana? Manake sisi ndio tuna spend huku much. Mombasa Coast Region, yani inamaanisha kuanzia Kwale, Mombasa, Kilifi na Lamu, tujisimamie wenyewe, wasanii wa Coast peke yake. Kuwe na director hapo, kuwe na CEO, madirector wawili ama watatu, na tunajiweza kujisimamia. Nairobi nao wajisimamie kivyao, Central. Kila county, kila region, si county, region ijisimamie yenyewe, tutafaidika. Lakini sisi tunachuma, Nairobi ndo wanakula 400 million, wanakula watu 21, 21 people. I have evidence. I have evidence. Sasa tumelia na Mheshimiwa Rais, Rais naye ana mambo yake mengi sana. Rais ana mambo milioni 200. Sasa hili letu si la ngapi? Kwa hivyo nimechoka.
Shabiki.
Hapo hapo tukiongezea swali kidogo.
Jamaa.
Naam.
Katika swala hilo la kuna njia nyingi za kupata revenue kwa music apart from tumeona Khaligraph Music ameweza kuonyesha mjengo wake mkubwa na imani nyingi kwa ni show na endorsement na vitu, kuna zile digital platforms wanapata mapato.
Naam. Naam.
Kwa nyinyi mbona mnalilia sana MCSK na bado mmeweza kupata endorsement, kuna shows ambazo unaweza kupata, kuna ma Spotify, kuna Audiomack, kuna Boomplay. Je, mshaamua labda kujiunga na hizo digital platform sababu kupata revenue rather than kulalamika kila siku na pesa?
Naam.
Angalia, nikwambie kitu kimoja. Kuona twalalamikia MCSK kwa sababu gani unajua? Kwa nini tusilalamikie Mdundo? Kwa nini tusilalamikie Boomplay? Kwa sababu wao wametufinyilia miaka mingi, na sisi twalilia tu sisi. Kuna kizazi huko kinainukia, so tusipolia sisi kile kizazi chingine kitazidi kuumia na hakuna njia yani itapatikana. So lazima tuang'anie wao, kwa sababu tunajua pesa iko kwetu. Tena wacha hizo enzi zetu sisi, generation yetu ilikuwa hakuna radio station kibao. Sasa radio station kibao kama nini, yani nyingi ambazo tunaweza tengeza pesa mpaka msanii mwenyewe akakuta, ah, basi wacha mimi nifungue studio yangu mimi mwenyewe, wacha nifungue kampani yangu mimi mwenyewe ya kushoot ma video, wapata. So hatujililii sisi tu ama tulalamiki tu sisi, tunataka tutengeze wale wadogo zetu ambao wanainukia pia, wakija wakae mahali salama.
Naomba ilikuwa ni kujibu. Umeanza na umesema someone ameonyesha mjengo mkubwa, ana endorsement. Narudi miaka 8 iliyopita, msanii wa hip hop alienda na proposal kwa kampuni ya simu, sitaki kuitaja, akatoa proposition yake vizuri kwamba ana release album. Proposition ile proposal imeandikwa vizuri Kiingereza, sio Kijerumani. Ile kampuni ikatoa milioni 10 kusimamia albamu yake, lakini humo humo ndani ile kampuni ikawa inategemea katika roadshow ya kuzungusha ile albamu ya yule bwana kaka itarudisha, kwa sababu itakuwa na products yake inauza. Mwisho wa siku Walizunguka na ile roadshow kwenye sound, kwenye gari. Mimi ni shahidi namba moja. Jamaa anaimba akizungusha album, watoto wa miaka 10 kwenda chini ndio walikuwa wanakaribia lile lori, kwa sababu yule jamaa si msanii wa kuimba kama sisi tunavyoimba yani kwamba watu wazima wasogee wamsikilize. Hapo ndipo kampuni ziliingia chumvi, kitumbua kiliingia mchanga. Hakuna kampuni yoyote nampatia endorsement msanii yoyote. Usidanganywe na unachokiona kwenye online, na usidanganye msanii kukuonesha mjengo. Tunaonyesha mijengo mingi na watu hawana. Kuna msanii sasa kumtaja, alituonyesha foundation ya nyumba yake mwaka 2008. Hatujaona dari, hatujaona nani roofing
Hadi leo.
Wewe unataka kumaliza Khaligraph ya nyumba yake.
mpaka leo. Wasema ni nani?
Khaligraph
OG.
Anaitwa Khaligraph OG.
unajaribu labda nyumba inaweza kuwa si kutokana na pesa ya muziki wake.
Usiamini kile unachokiona kwenye Google. Umeelewa?
Okay.
Sawa? Msiamini.
Okay.
Yaani msiamini.
Okay.
Sitaki kuenda deep naam.
So, kuna hili suala la kwamba wasanii wa Coast Region ama wa Mombasa inasemekana kwamba they have good music but packaging yao iko poa. Unaweza kulizungumzia vipi?
What the meaning of packaging? What do you mean packaging? Packaging, what do you mean packaging?
Branding.
Branding.
Promotion, brand and everything.
Yes.
As we speak right now, nimekaa kwenye kompyuta yangu nikatuma ule mziki kwa watu wengi sana. Mimi nimekuwa kwa industry kitambo, mimi niko na Kenyan diasporas DJs, niko na Nigerian DJs, niko na mpaka Finland kina Madais wote. They play my music. Dallas kina Droflick DJ Droflick Dallas wanacheza mziki. Hapa Coast hapa nikujibu sasa swali lako. Unamtumia mtu mziki hauchezi mpaka umtafute. Umeelewa? Ilhali Diamond hamtafuti mtu yoyote, either DJ ama presenter yote wa Coast, kwamba brother, nina nyimbo yangu mpya, wanaichukua wenyewe. Chumvi tulionayo hapa nyumbani tunajipackage vizuri, tunajifanya kila kitu, lakini tunakoma katikati. Tunapokwamia ni kwamba huyu mpaka anitafute, lakini wenzetu hawatafuti hawa watu. Burna Boy akiachia ngoma anampigia presenter fulani hapa, hata wa Nairobi hakuna hata presenter mmoja wa Nairobi Burna Boy anamjua.
Hamna. Hamna. Mwanzo hata huyo Burna Boy mwenyewe akija sasa hii.
Nataka kuongea. Hapo kwenye unasema kile. Wao wanatafutwa kwa sababu unaona audience wenyewe wanafuatilia, na kwa maredio hata mapinzani wanaweza kuambia watu wana request hizo nyimbo. Tofauti na nyinyi ambao mkitoa labda marketing yenu haikui strong kama ile. Kwa sababu jamaa mko kwenye mitandao, mtu kama na 17 million followers kama Diamond. Akitaka post moja pale na reach out kwa watu wengi. Kwa hiyo nyinyi cha msingi kwa nini mtumii page zenu kumarket muziki wenu? Hiyo ndio swali.
Hebu nipatie njia moja ya kumarket please, idea. Do you have an idea?
Nimekuambia Diamond anaweka post moja hii.
Ukiweka post.
Ana reach watu zaidi ya milioni 17. Wako KIDIS. Unafanya ukisha unapata reach ya watu kubwa kama Diamond ndio uweze kuuza muziki wako. Maana muziki ni watu.
Mziki ni watu.
Yeah.
Naomba nikujibu kwa haraka haraka. Diamond ana mameneja wangapi?
Watatu.
Watatu. Local manager, sawa, na location manager, alafu na international manager. Local manager ni Said Fella. Ngoma ya Diamond ikitoka, Said Fella ana kazi ya kusukuma East Africa peke yake. Babu Tale kazi yake ni kuhakikisha Diamond anaenda kupiga show wapi kuko safe, chakula anaonja Babu Tale na analala hoteli gani. Sallam SK anahakikisha Diamond anafanya kazi na Burna Boy, anafanya kazi na Rick Ross, international collaboration na kila kitu. Do you have a manager, bro?
Mimi mbona niko mimi mwenyewe.
Susumila alikuwa na management, sio? Na ngoja nimtaje kakaangu kidogo. Alikuwa na management.
Alishakuwa nayo.
Nitajeni msanii mmoja ambaye alikuwa na management hapa Mombasa.
Alikuwa ama Si Kuba Studios kuna Echo pale na kwa management.
Ama wako nao? Eko.
Shiriko Media pale wako.
Oh, Shirko Media management. For how long now?
Shiriko Media.
Ah no. Hiyo management na hao wasanii for how long?
Hajaenda sana.
Kama miaka 4 sasa hivi.
Miaka 4. Enda kwa peji zao. Hao wote mmewataja. Sawa. Tunakanyagiana wenyewe kwa wenyewe, hilo ndio jibu. Sawa jamaa, tusizunguke, tunakanyagiana wenyewe kwa wenyewe. Kwenye show saizi ikiitwa fulani fulani fulani, ah, huyu fulani, ah, huyu achana naye, simchukue huyu. Unaitwa show ya 200,000. Jamaa anapiga simu anasema umemweka Shaa Biggy 200,000. Hiyo 200,000 mimi nikuletea wasanii watatu.
Mzembe Ndule analeta, anakubali kweli kumtoa Shaa Biggy, analeta wasanii watatu ambao hawana impact. Shaa Biggy ambaye angesimama pale watu wanyooshe mikono, anawekwa pembeni kwa sababu ya 200,000 kwa wasanii watatu, 2 3 in 1, sio? Hivyo ndio maisha yetu ambayo tunaishi Kenya mzima, not coast. Nimeshatolewa kwenye show nyingi sana za kampuni kwa sababu nimeingia peke yangu, nalipo pesa nyingi. Kwa nini? Kwa nini nimeenda peke yangu, sikupitia mtu? Kwa hiyo mtu anataka kula kupitia Shaa Biggy, mbona Shaa Biggy ameingia peke yake pale? Amepigiwa direct call kutoka kwa company. Tunakanyagiana, tuna chumvi nyingi sana. Bana Boy yule pale, nikikupa historia yake tutakaa mpaka saa 8 hapa. Mimi na Bana Boy, mimi ndio wa kwanza kuimba miaka mingi sana. Sawa.
Sasa mimi nitaka kuongea kitu nyingine. Mmesema kuhusu branding au sio, packaging, si ndio? Mimi nataka tu pia nyinyi waulize swali au sio? Sisi tunaenda mbio pia nyinyi mjibu hilo swali. Sisi tunaenda mbio kutoa mziki, si ndio? Mimi nataka mnitajie DJ mmoja yani hata tusiende nyuma sana kuanzia 2023. DJ gani ambaye amecheza mziki ama ametoa msanii hapa Coast?
Coast.
DJ gani yani nitajie ama presenter? Wacha sisi si vizazi vya kina Donde. Na Donde alikuwa akikupigia kelele kweli mpaka shabiki yako ama familia watakuuliza umempa shilingi ngapi na wewe mwenyewe wanywa chai nyumbani. Wapata? So nitajieni tu DJ gani ambayo yani
Nyinyi wanahabari mna dig sana deeper. Kuna DJ yoyote?
mnajua na nyinyi wa mwatuhoji maswali. Tutajieni tu DJ gani ambaye ameshatoa msanii sahihi. Hakuna.
Sasa sasa.
So msitulaumu sisi peke yetu.
Labda pengine kuna present.
Kwamba sisi ukimtumia presenter anataka umtafute. Ngoma iko pale kwa email vizuri. Na raia wanamwambia nipatie bonge la toto wa KIDIS:ATAJA na Shaa Biggy. Hajatutumia huyo, lakini iko kwa email. Sawa. Yule akanijibu kwamba Bana Boy wanamtafuta kwa sababu ana watu wengi. Sasa kwa hiyo waniache mimi nife, wainue Bana Boy ambaye sio Mkenya. Is that how we're supposed to live?
Swali ni kwamba wale wakikuja wanaregesha ile pesa. Ukiona kwa mfano kama Burna Boy anakuja mwezi wa tatu.
Najua tarehe 1 Machi.
Na inasemekana si unajua rates zake.
Milioni 10 kwenda mbele. Naam.
Inasemekana akikuja ile show ataregesha ile pesa. Swali ni hata kwa Mombasa kwa concert sasa hata kiingilio 200. Eko ni nani? Chino amekuwa juzi Pavilion na watu. Ni kwa sababu gani labda Mombasa, unaona audience ya Mombasa haitaki kujitokeza nyinyi mkifanya show? Kuja sasa ni nje.
Wakija hebu repeat again.
Yaani wasema hivi mwanangu.
Yaani Sisi tukiweka show haijazi.
Kwa nini?
Lakini Bana Boy akija Harmonize.
Kuja wa Mangina, watu tukachangamwe Likoni, hapo watakuja kupata Harmonize.
Nimerudi kwa sababu wale wenzetu wana management, wana spend a lot, wana people. Hakuna Mkenya anaweza kutoa shilingi 100 yake asapoti mtu muziki kwanza. Siku hizi vilabu hata ukimwambia bana nipatie $50 anakuambia chukua geti, mimi nitauza bia. Tunaanza na sisi.
Kuna platform fulani ya kuuza mziki ilikuja hivi nyuma kitambo kidogo.
7 8.
Itwa nani huyu? Wacha gani shika mic, itwa nani? Omzlo.
Montana.
Omzlo alikuwa akipigia sana debe, Omzlo alikuwa akipigia sana debe hiyo platform. Na nakumbuka mimi pia niliwekwa kwa hiyo platform nikawa nauza mziki. So ile platform ulikuwa ni ukidownload hapo hapo pesa yako inaingia.
Naam.
Yale malalamisho ya mashabiki, yani mpaka mimi mwenyewe nilikuta asa hii hata ni stress hii. Wapata wakati wewe wang'ang'ana kuwa oh ajibrandi mwanangu, oh basi nakuonesha sawa, mimi najibrandi, nataka mula uje au sio, ndo nifanye kile ambacho nataka mimi nifanye, si ndio? Haya, platform hiyo hapo, nunua mziki hapo kwa hapo, au sio? Nunua mziki hapo kwa hapo, mimi pesa yangu ingie kwa akaunti, nifanye kile wewe ambacho wataka mimi nifanye. Na mashabiki pia alishindwa. Alafu kitu nyingine nikwambie pia, au sio? Miaka nyuma pia ile timing Rayvanny yatokezea, au sio? Nimeshaona hicho kitu mpaka mimi mwenyewe nikahisi aibu, nikakuta oh, sasa angalia vile wewe wajichora, waniweka kwa chati moja na msanii wa Bongo, ndugu zangu ambao ni mtu wa ngoma nao sawa sawa hapa Coast, hawako kwa hiyo chati, alafu wataka mimi mpigane mareka na msanii ambaye yuko na mameneja watatu wapata.
Watatu.
Alafu hapo hapo umepiga debe, umelia umelia, niko kwa geti nataka kuingia kwa show, ilikuwa nichukuliwa na Dr. Rico. Naona mapresenta wanajitambulisha na waliyekuwa benchi, mpaka walivyoniona mimi naingia walishikwa na anga kutangalia, mmejifanya nyie hamnijui mimi naingia sasa, hata siendi kupiga show lakini naingia na sijalipa.
Naingia.
Mimi nimeweka benchi mpaka wametoa vitambulisho kabisa vya kazini.
Ya kazi, David.
So Sisi tunasema twajichora, wao wanajichora, ma DJ wanajichora, au sio? Mzazi huwa anapenda mtoto wake hata kama ndushu. Hauwezi mwambia mtoto wako wewe ndushu ushiki.
Hata kama anamwaga mute mwanao.
Utamuonesha ule upendo ili kesho azidi kuimprove, yani uone mabadiliko kwake.
Bwana sawa, tukimalizia hivi tu, okay, solution ni gani sasa KIDIS?
Solution. Solution wa Kenya si watu wa Mombasa. Mimi nasema tu wa Kenya. Maanake ile game ni fake Kenya mzima. Sawa. Mtafute BN, watafute Sauti Sol, kaa nao chini, mtafute Otile, kaa nao chini hao jamaa. How do they benefit from music? Tuko na shida hii Kenya ilipoanzishwa miaka hiyo ya 60 na sawa. Hii kulikuwa hakuna formula ya kuonyesha kwamba Wakenya wa appreciate celebrity ama watu wanaowaburudisha kwenye kumbi za starehe wa appreciate na njia gani? Hatuna njia sisi hapa ya kurudisha pesa. Kenya festive season iko na siku 9 tu. Kuanzia 21st mpaka 31st, siku 10. Sasa mwaka mzima mimi nitumie milioni 1.5, nimetoa video karibu 6. Nije ningoje hizo siku 10, either nipate show ya kupelekwa mahali tuko na kuna wasanii wanapita.
Tunaweza kubahatisha.
Kwa hivyo Kenya kwanza festive season ina siku 10 peke yake. Hatupigi show katikati isipokuwa live band peke yake, wakaimba asubuhi amke na 1500 1500. Naambiwa wasanii wa Kenya bwana, walioanzisha Kenya industry miaka hiyo ndio walivuruga. Narudi kwa MCSK. MCSK imepata si chini ya bilioni 100 na 1983 ilipoanzishwa, lakini hawana hata shamba, bado wanarentisha. Kwa hivyo failure inaanza kwanza kwa viongozi wa mziki kabla ya sisi wasanii. Msanii Kenya hii ni anaonekana kama takataka, kwa sababu mtu atalipa saundi 100,000, atalipa stage 150,000. Msanii anakuwa wa mwisho, na wakati ile stage na sound ni msanii ndo anaandaliwa aje, bila hiyo msanii hiyo vitu vyote hajakamilika, sio? Kwa hivyo msanii analipwa mwisho, lakini vinaanza kulipwa kwanza speaker na sound na nani na stage. Kenya wasanii tumekuwa nyuma, tunawekwa nyuma, sio tumekuwa nyuma, tunawekwa nyuma. We are not first priority kwa entertainment. Mkenya anataka entertain for free. Hata kama ningekuwa nimezaliwa na Yesu bwana, hakuna shimo la hela.
Kuna hili swala la kwamba kwa mfano tuseme Shaa Biggy anaweza kuwa amejibrand ya kwamba yeye piga show mpaka 100,000. Alafu wale waandalizi wa show wanakuja wanaona kwamba kama pengine hamwezi Shaa Biggy, wanamchukua KIDIS kwa 5K na msanii anaenda kuchapa show. Unaweza kuambia vipi wasanii kama hawa?
Hao wasanii naomba niongee mimi alafu Biggy pia aongee. Mimi naongea kidogo tu. Imetuhapenia miaka ya nyuma. Unaitwa na 50,000 unakataa, anaitwa jamaa anapewa 20,000 kwa sababu hajalipa nyumba, hajakula mgokaa. Mimi naongea, nyinyi wasanii mnakula mgokaa. I'm sorry to say this. Unaona bwana. Mmesikia nyinyi? Pole pole. Oye, usifanye hii kazi kwa sababu una shida. Shida ndogo ndogo haziishi. Kama liver iko sawa, mapafu yako fiti nini kila kitu, mwambie Mungu asante. Shida ndogo ndogo hazituishi. Wamekuwa wakituharibia miaka yote. Unaitiwa 100, unakataa, unataka 150, jamaa anachukua 20.
Sasa hapo ni kiupande wangu, basi si swali. Kiupande wangu mwenyewe binafsi naweza kwamba hapo ndo kwenye tatizo.
Kabisa.
Wasanii wenyewe ndio wako na shida.
Kabisa.
Kama pengine mkisema kwamba mimi sipigi show kwa pesa fulani, KIDIS aseme pesa fulani, msanii fulani afanye pesa fulani na event haiwezi fanyika mpaka msanii. Si unaona sasa?
Mimi napigiwa simu 150, nakubali 150. Kwenye registration pale ni 150. Mwingine atapigiwa simu, Biggy atapigiwa simu peke yake, aanze 50, alete kwenye 20. Sasa kivumbi inakuwa baada ya kazi kwenda kusaini pale uchukue pesa yako. Mbona KIDIS 150? Oya akiinuka mbio, ulipigiwa simu peke yako, ulikuwa na KIDIS? Hapana.
Tuliza boli.
Tuliza boli. Kuna wasanii wanajifananisha na sisi. Kuna msanii ananipigia simu ananiambia, KIDIS mpo ngapi? Naambia huna adabu. Stand with your brand.
Nikwambie kitu kimoja, unaona hiyo ambayo umesema, yaani kitu nyingine umenikumbusha, 2021 nilipigiwa simu, yani hiyo siwezi sahau, hiyo iko kwenye kumbukumbu zangu, siwezi sahau. 2021 nilipigiwa simu Likoni, kulikuwa kuna show, family show, alafu usiku nifunge mchezo. Wale jamaa wakanipigia simu, bana, bajeti yetu ni hii, au sio? Nikamwambia angalia, niongezeni mtonyo ndio pia mimi nijipange, kwa sababu hapo kuna mabadiliko mara mbili. Siwezi vaa ile nguo nimevaa nayo family show tena usiku nirudi hapo hapo tena, uongo, au sio? Na lazima nipate mahali poa, yani peponi pa kutuliza roho, ndo hata mimi mwenyewe nikipanda kwa stage na enjoy, wapata. Wale jamaa wakaniambia basi sawa, tutakurudia, lakini waweza kutupa namba ya msanii fulani mfupi hivi ametoka macho hivi. Huyo msanii alikuwa awe kwa hii ngoma lakini akaleta, siwezi mtaja.
Nani huyo?
Hatuwezi kutaja.
KIDIS amejua ni nani.
Mbona kama namjua?
Ilikuwa kwa hii bonge la toto.
Awe kwa hii bonge la toto.
Majipu, eh.
So yule msanii nikampa namba, lakini nikamtonya kabisa, nikamwambia, "Oya bro, hawa jamaa bajeti yao ni hii, so kwa hivyo wewe bonyeza walete mali fulani, mimi nikuache family show ama mimi nibaki."